Somo langu linasema nguvu ya matamko.
My message says, the power of declarations.
Mungu mwenye nguvu, mwenye kuogofya, ushikaye maagano, na wewe ambaye ukawii kuitimiza ahadi yako kama wengine wazanivyo, fungua masikio yetu ya ndani na fungua kabisa fahamu zetu na mioyo yetu na nafsi zetu, ukalitie neno lako ndani yetu katika jina la Yesu Kristo, amen.
The powerful God and feared one. The one that is a covenant holder. You do not delay your promises others think. Open up our ears, the inner ears, and open up completely our minds and our hearts and our souls. And you put your word in us. In the name of Jesus Christ. Amen.
Kitabu cha Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanasema,
The book of John chapter 1, from verse 1, the Bible says,
Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno,
ndiyo, hapo mwanzo kulikuwako nini?
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndiyo. Kumbe neno ni Mungu.
the word is God.
Mwambie yako neno ni Mungu.
Tell your neighbor, the word is God.
Mwambie yako neno ni Mungu.
The word is God.
Sasa je, swali la kujiuliza, Mungu anaweza akashindwa jambo?
A question to ask yourself. Can God fail in anything?
Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu hayawezekani, bali kwa Mungu sivyo.
And Jesus fastened his eyes and said, to man, it's impossible. But with God, it's possible.
Kwa Mungu sivyo, bali yote yanawezekana kwa Mungu.
But all is possible.
Akasema, maana yake akatamka.
It means he declared.
Ukirudi kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari kuanzia wa kwanza mpaka wa 4, anasema hapo mwanzo
When we go back to John chapter 1, from verse 1 to 4,
Kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
naye neno, ndiyo, ndiyo,
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
ndiyo,
Vyote vilifanyika kwa huyo,
vyote vilifanyika kwa huyo,
wala pasipo yeye
wala pasipo yeye
hakikufanyika chochote kilichofanyika.
hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima,
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya wa
nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, ya watu, ya watu.
Ndani yake ndimo, ndani ya tamko, ndani ya maneno unayotamkiwa wewe ufuti, ndani ya matamko ndimo ulimo uzima, na ule uzima ni nuru ya watu.
within declaration, within the words that you were declared to, within declaration, that is where life is. And that life is the light of man.
Hapa ndo maadui zetu wachawi na kila kitu ndo walichukua hapa.
This is whereby witches overcome us here.
Kumbe ndani ya matamko kuna uzima wa kila kitu.
Within declaration, there is life of everything.
Mtu akikutamkia utakuwa mtu wa magonjwa, uponi.
When they declare that you be a person of diseases, the words become your life
Yale maneno yanakuwa ndo uzima wako na ugonjwa wako na kukwama kwako na kuchelewa kwako kuko ndani ya kile kitu kinaitwa matamko.
and your stagnation and your delay is in that thing called declarations. Gone.
Hakuna mchawi yeyote, hakuna mshirikina yeyote anaenda akafanya uchawi na ushirikina wake na akatoa sadaka kimya kimya, anaongelea, wanasema nuiza nuiza nuiza, tema hapa,
There is no witch, no sorcerer that goes to divination with his sorcery and gives a sacrifice quietly. They declare upon it. They told to spit and they spit.
weka anasema huyu ndo nani? Huyu ndo fulani, wewe fulani, utapata ajali, utaumwa, utapata tumbo la kuhara kazini, tunashika ufahamu.
And they say, who is this? This is someone. They say, you should get an accident, a running stomach. We grab your mind.
Ndo wanasema usisahau na picha yake njoo nayo, we picha ndo huyu, usisahau na nywele.
Don't forget the picture and you should come with it.
Yani hivyo ni vibwagizo, hivyo ni viongezeo, lakini namba moja lililo kuu ni neno.
Don't forget the hair. Those are just extras, but the great thing is the word.
Sasa wanaenda mbali, wanatoa na damu, alafu damu wanaiongelea.
Now they go further and they sacrifice blood and they declare words upon it.
Ndio maana Mungu anamwambia Kaini, naisikia damu ya nduguyo ikinililia.
That's why God tells Cain, I can hear your neighbor's blood.
Maana yake damu inaongea.
It means the blood speaks.
Sasa kama mtu alikunuizia magonjwa, ajali, mkwamo, stagnation, rejection, disappointment na vyote, alafu akachinja na damu, na ile damu ikadondoka kwenye ardhi, na ile ardhi unatembea kwayo, hakuna namna yoyote utatoa sadaka popote
Now, if somebody declared diseases and accidents, stagnation, and then he slaughtered and gave blood, and the blood fell on the land, and you move on the land, there is no means that you give a sacrifice anywhere,
popote ukaishinda ile damu yao.
anywhere, and you overcome that blood.
Sababu ile damu huwa inaongea kila siku, inaongea ubaya uliotamka, unaongea maneno, inaongea yale matamko.
Because the blood speaks each day. It speaks the declarations.
Hamwendi, hamwendi, utasali, utafunga.
You do not move. You fast and pray.
Na ukienda kwa mganga mwingine atakwambia toa sadaka, si fanya hivi, chinja.
When you go to another witch doctor, he will tell you, give a sacrifice and slaughter.
Lakini ile damu ilinuizwa.
But the blood was declared.
Kitu pekee ambacho kinaweza kuisambaratisha na kuiharibu ile nguvu ya ile damu ni kitu kinaitwa damu ya Yesu Kristo.
The The only thing that can scatter and destroy the power of the blood is something called the blood of Jesus Christ.
Hakuna kilichofanyika pasipo huyo neno.
There is nothing that was formed without the word.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
In him there is life, and life, it was the light of man.
Nuru haiwezi kutokea una matatizo, unaumwa, vitu haviendi, hata upake lotion, futa, mafuta, Carolite, sijui nini, poda, haviendi wakati una shida ndani yako.
The light cannot appear in problems. You're sick and things are not moving on. No matter how you apply the lotion and cosmetics, it doesn't move on while you have a problem within.
Ndio maana kitu cha kwanza, neema ya Mungu ikikuleta kanisa hili, hata kama huna hela, cha kwanza kasura huwa kananawiri.
That's why the first thing, when the grace of God brings you to this church, even if you don't have money, the first thing the face nourishes.
Cha kwanza kasura huwa kanafanyaje?
The first thing the face nourishes.
Unashangaa tu ghafla, mbona kasura kangu nikijiangalia kwenye kioo, mbona na mimi naanza kuwa na mng'ao,
You're just amazed. How come when I look at the face, at the mirror, I start shining?
mbona naanza kama kuvutia hivi?
How come I'm starting to be attractive?
Cha kwanza Mungu huwa anatibu kwanza ndani, alafu mng'ao unatokea.
The first thing God treats within, then you shine. Then the light comes out.
Leo kuna mtu mmoja, kila tamko lolote la watesi na wabaya wako litafutwa kwa damu ya Yesu.
Today, there is one person. Every declaration of the afflicted and evil ones shall be wiped off by the blood of Jesus.
Amina.
Amen.
Mungu anasema kwa habari ya neno,
God speaks about the word.
hakuna kilichofanyika pasipo huyo, pasipo yeye.
There is nothing that was done without him.
Mungu akafanyaje?
Mungu akasema, na liwe anga
And God
Na iwe anga.
katikati ya maji, likayatenga maji na maji.
Ndio. Ndio.
Amen.
Mungu akasema na iwe anga.
said, let there be firmament.
Liwe nini? Anga. Katikati ya nini?
Ya maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo.
Ndio. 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 Mungu akasemaje tena?
Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Ndio. Ndio. Ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya pili.
Amen.
Mungu akasema, matamko.
God said, it's declarations.
Mungu huyo huyo akasema, akatamka laana.
The same God said, he declared curse.
Sasa ndo unajiuliza Mungu.
Now ask myself,
Kwa kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 25.
Genesis chapter 9 and verse 25.
Anasemaje? Na alaaniwe.
Mwanzo sura. Akasema, na alaniwe Kanani, Kanani atakuwa mtumwa kabisa kabisa kwa ndugu zake.
Ndio. Na alaaniwe nani? Kanaani. Atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake.
Amen.
Kuna watu sasa sio Mungu, ila wanatumia lile andiko la kwamba sisi ni miungu, na nguvu zao za uchawi wanakuita kwamba wewe utakuwa mtumwa tu kwa ndugu zako,
There are people now, they're using the scripture that we are gods and the power of witchcraft. They call you that you'll be a slave of this person to your relatives.
utakuwa mtumwa tu kwenye nchi, utakuwa mtumwa tu kwa bosi.
You'll be a servant in the land. My son.
Unafanya kazi, unapata mshahara, haukai, haujawahi jenga nyumba, haujawahi fanyia chochote.
You work and you don't get salary. You've never built a house. You've never done anything.
Kila siku tu unasema bosi mchawi, mchawi, hili bosi limetufunga.
You only say the boss is a witch, is a witch.
Unaishia kuongea tu na kutukana, lakini huna pa kwenda.
You just remain talking and insulting.
Na ukijifanya tu kukoa unaenda kutafuta kazi, upati kazi, unarudi kuomba msamaha kwa bosi.
If you just go and look for another work, you won't get a work and you come ask for forgiveness from the boss.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu ametamka watakuwa watumwa.
Because he has declared that there will be servants.
Soma hapo. Utatumikia.
Akasema, na alaniwe Kanani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake.
Akasema Kanani atakuwa mtumwa kabisa. Mtumwa kabisa.
Kabisa.
Leo mimi na neno moja juu yako la kukutoa kwenye utumwa wa matatizo yoyote, kukutoa kwenye utumwa wa changamoto yoyote, kukutoa kwenye utumwa wa hali yoyote mbaya ya maisha,
Today I have a single word to take you out of slavery of any affliction, to take you out of slavery of any challenge, to take you out of slavery of any condition that is bad in life,
hali yoyote ile mbaya ya maisha, vifungo, changamoto yoyote.
any bad condition of life, bondages, any challenges.
Leo nakuombea itoke kabisa kwenye maisha yako.
I pray for you today that it comes out completely from your life.
Leo nataka nitamke kwako uwe tofauti na maisha ya familia yako.
I want you to be different from the life of your family.
Leo natamka kwako uwe tofauti na maisha ya familia yako.
I declare to you that you are different from your family's life.
Kila limitation yoyote ivunjike.
Every limitation be broken.
Kila mipaka yoyote ianguke.
Every limitations of the world.
Kila alikosema huwezi vuka, huwezi kwenda, wewe uvuke na uende kwa jina la Yesu.
Everywhere they say you cannot cross and go, you should cross and go in the name of Jesus.
Amina.
Amen.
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 Yoshua anasema
Joshua says,
hakuna mtu atajenga tena ukuta, bali akitaka kutia misingi atafiwa na mzaliwa wake wa kwanza, na akitaka kujenga ukuta atafiwa na mzaliwa wake wa mwisho.
there's no one that will rebuild the wall. But if he wants to set the foundation, the firstborn will die. If he wants to build the wall, the lastborn will die.
Kuna watu ukianza tu ujenzi unakufa, mtoto anakufa.
There are people when you start construction, you die. The child dies.
Kumbe lile eneo lina laana, lile eneo lina matamko.
That place is cursed. That place has declarations.
Soma Yoshua sura ya ngapi? Sura ya 6 mstari wa 25 26.
Yoshua sura 6 mstari wa 25 na 26, Biblia inasema, lakini Yoshua akamuhifadhi Rahabu yule kahaba na watu wa nyumba ya baba yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, naye akakaa kati ya Israeli hata leo, kwa sababu aliwaficha wale wajumbe aliwatuma Yoshua ili kuupeleleza mji wa Yeriko.
Ndio. Ndio. Ehe. Naam. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Naam.
Na Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule,
Akawaapisha kiapo, akasemaje?
akasema, na alaaniwe mbele za Bwana
Akasema na alaaniwe. Akasema, manake akatamka mbele za Bwana,
mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko.
atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko.
Ataweka msingi wake
Msingi. Ndio maana watu wengine nyumba zao zimeishia kwenye msingi.
There's a lot of people, the houses have laid a foundation on it.
Ataweka msingi wake kwa kufanyaje?
kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake.
Kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake.
Tena atayasimamisha malango yake
Atayasimamisha malango, manake lile boma, na utaezeka kwa kufanyaje?
kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo.
Kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo.
Amen.
Kuna watu wametamkiwa kwenye ukoo, huwezi jenga nyumba,
There are people that is declared in the clan. You cannot build a house.
huwezi maliza nyumba,
You cannot conclude a house.
huwezi ingia kwenye nyumba.
You cannot get into a house.
Kuna watu wakati umeinuliwa, wakati umejenga nyumba, wakati unafurahia leo nitaalika marafiki zangu tufanye sherehe, ndo naingia nyumba yangu ya kifahari.
There are people, while you lifted up, while you built a house, while you are joyful today, I invite my friends to get a ceremony in my wealthy house.
Usiku huo huo pumu inapanda, aniela watu wako kwenye shughuli za sherehe, aniela inachelewa, unakata moyo, au pressure inapiga paa, unaondoka, au stroke siku hiyo hiyo, unateleza tu kwenye ngazi, mkono stroke.
That night, you get asthma. And people are in the ceremony, and then you are for it, you die. And the pressure comes and you die. Or stroke on that day, you just slip on the stairs and you get stroke.
Limitation. Anasema utajenga misingi kwa kufiwa na mzaliwa wako wa kwanza, na utainua malango yake nyumba kwa kufiwa na mzaliwa wako wa kiume aliye mdogo.
Limitation. It says you should build the foundations by your firstborn's death, and you should raise the doors of your house by your male child, the last one.
Ndugu zangu, matamko ni mambo makubwa mno,
Brethren, declarations, they are very great things.
na tulio wengi tumetamkiwa vitu vingi na hatujui.
A lot of us, a lot of things are declared to us and we don't know.
Tumetamkiwa mambo mengi na hatufahamu.
A lot of things are declared to us and we don't know.
Tunaishi kwenye giza.
We live in darkness.
Kumbe maisha yetu hayaendi kwa sababu tumetamkiwa mauti, tumetamkiwa changamoto, tumetamkiwa vitu ambavyo haviwezi kufunguka.
Our life doesn't move on because death has been declared to us. Challenges have been declared to us. Things that cannot be delivered are declared upon us.
Matamko.
Declarations.
Muulize jirani yako, unajua ulichotamkiwa?
Ask your neighbor, do you know what is declared upon you?
Muulize, hata bora ungejua ingekusaidia, lakini mbaya zaidi haujui chochote.
It's better even you know it. It would have helped you. But worst of all, you don't know anything.
Matamko.
Declarations.
Maandiko yanasema utaijenga misingi kwa kufiwa na mzaliwa wa kwanza.
The scriptures say, you should lay the foundation by the death of your firstborn, the firstborn.
Mzaliwa wa kwanza. Ile umefanikiwa, unataka uanze kufurahia maisha yako ya mafanikio na ule vizuri, sukari inaingia.
When you prosper and you want to be joyful upon your life, and you become okay, diabetes gets in.
Unaanza kula maboga tu, mamichicha, makabeji hayana hata viungo.
And you start eating pumpkins and cabbages.
Hela imejaa benki.
The money is filled in the bank.
Unaangalia tu figa zinasoma B ngapi, dola za kutosha, lakini huna furaha ya maisha.
You just look at the figures, but you don't have joy in life and pleasure.
Huna.
You don't have it.
Hata kama una hela, magari yatapaki hapa, hata ukilipanda mara siku hiyo sukari imeshuka, huwezi endesha, unatetemeka kwenye usukani.
Even if you have money, when diabetes, the sugar level goes down, you say, drive me.
Niendeshe. Unazeeka kabla ya umri wa uzee.
You get old before the old age.
Chochote walichokitamka kwako ambacho kinazuia maisha yako kuendelea, leo lazima kiishie hapa.
Anything they declared upon you that blocks your life to go on, it must end up here.
Amen.
Narudia tena, chochote walichotamka ambacho kinazuia miujiza yako mikubwa isitokee, leo lazima kiishie hapa.
I repeat, anything that they declared that blocks your great miracles to happen, it must end up here today.
Amen.
Ibada inapoisha, kila matamko yote ya mabaya na uovu unayaacha hapa, unaondoka
When the service ends, every declaration, evil and bad declaration, you leave them here.
Amen.
na tamko la ushindi kwa jina la Yesu.
I declare declaration of victory in the name of Jesus.
Amen.
Amina.
Amen.
Wewe ndo mtu wa kwanza
You're the first person
kuyaharibu au kuyatengeneza maisha yako.
to destroy or make up your life.
Jitamkie vitu vyema, jitamkie mema, jitamkie mazuri.
Declare good things upon yourself. Declare the positive things and good things upon yourself.
Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari wa 9.
2 Kings chapter 1 verse 9.
Mtu wa Mungu anaitwa Eliya.
The man of God called Elijah.
Kama leo ambavyo yuko mtu wa Mungu mbele yako.
Like there is a man of God before you today.
Watu walimjia kwa hila, walimjia kwa dharau, lakini Eliya alikuwa na nguvu ya matamko kwenye kinywa chake.
People came to him with hatred. They came with despisement to him. But Elijah, he had the power of declaration in his life.
Nguvu ya matamko kwenye kinywa chake.
Power of declaration in his lips.
Alikuwa na nguvu ya matamko kwenye kinywa chake.
He had the power of declarations in his lips.
Soma.
Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari wa 9, Biblia inasema, ndipo mfalme akatuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya.
Naam. Aha. Aha. Ndio. Aha.
Akamwendea, na tazama, ameketi juu ya kilima.
Akamwendea. Na tazama, ameketi juu ya kilima, akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema, shuka.
Akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema, shuka. Eliya akajibu akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu.
Eliya akajibu akamwambia yule akida akasema, matamko, ikiwa mimi, neno la Mungu ndo linatuthibitisha sisi kama ni watu wa Mungu, sio miujiza,
The word of God establishes that we are the people of God, not of miracles,
sio ishara, sio umati wa watu, bali neno la Kristo ndani yetu ndo linatuthibitisha sisi kwamba ni watu wa Mungu.
not of signs, not a group of people, but the word of Christ within us. It proves that we are the people of God.
Eliya akasema,
And Elijah said,
Akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu,
akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu,
na ushuke moto kutoka mbinguni
kama mimi ni mtu wa Mungu na unaniambia mimi nishuke, na ushuke moto kutoka mbinguni
if I'm a man of God and you tell me to come down,
ukuteketeze wewe na 50 wako
ukuteketeze wewe na ikiwa mimi ni mtu wa Mungu,
na 50 wako.
if I'm a man of God,
ikiwa mimi ni mtu wa, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze, sio wewe, watesi na 50 wao.
if I am a man of God, the fire should come down from heaven and consume the tormentors and the fifties upon you.
Nini kikatokea?
Moto ukashuka ukamteketeza yeye na 50 wake.
Moto ulishuka au kushuka? Uthibitisho wa mtu wa Mungu ni neno analotamka na kuthibitika.
The evidence of the servant of God is that he is,
Moto ukafanyaje? Sawa sawa na neno la nani? Eliya mtu wa nani? Na wewe ni mtu wa Mungu.
you are a man of God,
Amen.
Tamka chochote itakuwa.
and everything will be.
Amen.
Mwambie jirani yako, na wewe mtu wa Mungu.
Tell your neighbor, you are a man of God.
Jitamkie chochote,
Declare anything upon yourself, and it shall be the same.
kitakuwa vivyo hivyo. Na uamini na kusadiki,
And you shall believe it.
utathibitishwa.
You shall be approved.
Amen.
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 Kama wachawi wanatamka na mambo yanathibitika, waganga, watesi na wabaya wako wanatamka na wanaamini, wewe ni zaidi ya wao.
If the witches declare and things have been established, the tormentors and evil ones, they declare and believe. You are more than them.
Wewe Kristo anakaa ndani yako,
Christ abides in you.
wewe umeokolewa, Roho Mtakatifu yuko ndani yako.
You are saved. The Holy Spirit is in you.
Roho wa Mungu ndio neno.
The Spirit of God is the Word.
Ukitamka na unachokitaka ukaamini na kusadiki, kinathibitishwa na kinathibitika kwa Mungu na kinatokea kwenye macho ya damu na nyama.
When you declare what you want and you believe so, it shall be established and it shall be approved to God and it appears in the physical eyes.
Amen.
Akatuma tena akida wa 50 mwingine pamoja na 50 wake wamwendee.
Akatuma tena akida wa 50 wengine, ndio wamwendee.
Akajibu
Yaani wewe umesikia watu wameteketea, unamrudia tena huyo eh?
You have people are consumed and you go back.
Akajibu akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka upesi.
akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema, shuka upesi. Eliya akajibu akamwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni
Eliya akajibu akamwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, mimi ikiwa mtu wa Mungu, na ufanyeje?
Na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako.
Ndio.
Moto wa Mungu ukashuka kutoka mbinguni ukamteketeza yeye na 50 wake.
Ukashuka. Endelea tena.
Tena akatuma akida wa 53 pamoja na 50 wake.
Wa 53. Ndio.
Yule akida wa 53 akapanda, akaenda,
Umeona? Angalia lugha unayotakiwa kutumia ukienda kwa watu wa Mungu wenye mamlaka.
Look at the language you use when you go to people then.
Unatakiwa hata kama unamhitaji amekukosea, nenda kwa maneno hayo yafuatayo.
Even if you need them and it's wrong against you, go with the following words.
akapanda, akaenda, akapiga magoti mbele ya Eliya, akamsihi sana, akamwambia, ewe mtu wa Mungu.
Akapanda, akaenda, akapiga magoti mbele ya Eliya, akamsihi sana, akamwambia, anamsihi. Wewe unakuja na jeuri yako ya vyeo na madaraka na certificate zako na ukuu wako na uanasheria wako.
He pleaded to me, and you come with your arrogance of status and authority and your certificates and your greatness.
Akashuka alafu akamwambia, mtu wa Mungu, nakusihi roho yangu na roho za watumishi wako hawa 50 ziwe na thamani, yani tuhurumie, ziwe na thamani.
Akamwambia, ewe mtu wa Mungu, nakusihi roho yangu na roho za watumishi wako hawa 50 ziwe na thamani machoni pako.
Huyu mtu wa Mungu tumtreat tu kama unaweza kumkunja kunja hivi ukamfanya chapati.
You man of God, if you treat him like you can bend him.
Ziwe na thamani machoni pako.
Ziwe na thamani machoni pako.
Tazama, moto ulishuka kutoka mbinguni ukawateketeza wale akida wa 50 wawili wa kwanza pamoja na 50 wao.
Tazama, ulishuka moto kutoka mbinguni, wale akida wa 50 wa kwanza, na 50 ya wao.
Laiti sasa roho yangu na iwe na thamani machoni pako.
Laiti sasa roho yangu na iwe na thamani machoni pako, maana nishasikia mengi mazito.
Malaika wa Bwana akamwambia Eliya, shuka pamoja naye, usimwogope.
Akamwambia Eliya, shuka pamoja naye huyu, usimwogope.
Akaondoka akashuka pamoja naye hata kwa mfalme.
Akaondoka, akashuka pamoja naye. Hajashusha moto hapo. Akasema kwa kuwa umekuja kwa ustaarabu, twende.
Says, because you come politely, let's go.
Twe? Kuna watu wana nini? Kuna watu wana nini? Wakikutamkia umeisha.
When they declare upon you, it's down.
Wakikutamkia umefanyaje? Unaweza usiishe leo ukajiona salama, lakini unaisha taratibu.
You may not finish today, but you see you save and you end up slowly.
Yaani wale watu fulani watekaji wasiojulikana wanasema huyu mpige sindano anakufa taratibu.
Certain robbers say, inject him and you die slowly.
Unaona unatembea kumbe ndio unanyong'onyea. Baadaye unaanza kutetemeka mkono, miaka 10 ndio unakufa.
Then your hand starts shaking. After 10 years, that's when you die.
Kwa hawa watu wa Mungu wana matamko. Yale matamko ni sumu.
These people of God have declarations. They are poisonous.
Unaisha taratibu mzee.
They finish slowly.
Unashangaa tu unaenda tu unaenda unaenda, mwisho wa siku pu.
You're just amazed. You move and you move. At the end of the day, you're down.
Kwa watu wenye nguvu ya neema ya matamko waendee kwa utaratibu.
People with the power of the grace of declaration, go to them politely.
Sasa wewe una nguvu ya neema ya matamko.
Now you have the power of the grace of declaration because the Holy Spirit abides in you.
Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Popote ulipotamkiwa mabaya, futa, alafu tamka mema kuanzia leo.
Anywhere evil is declared, you should wipe it. Then you declare good from today.
Amina.
Amen.
Mwambie jirani yako matamko.
Tell your neighbor declarations.
Mwambie jirani yako matamko.
Declarations.
Matamko.
Declarations.
Leo nataka nidili na matamko yoyote yaliyo kinyume na maisha yako.
I want to deal with all declarations that have dealt with the life.
Matamko yoyote yaliyo kinyume na maisha yako leo lazima yafutike kwa jina la Yesu.
All declarations that are against your life today, they must be wiped off in the name of Jesus.
Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana.
Ndiyo?
Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii
Asema hivi. Kesho panapo saa hii
kipimo cha unga mzuri
kipimo cha unga mzuri
kitauzwa kwa shekeli,
kitauzwa kwa shekeli,
na vipimo viwili vya shayiri
na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli mlangoni pa Samaria.
kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida
Yule akida kwa vyeo vyake vya kusimama kama askari pale, anakuambia upiti wewe una visa. Kuna watu kwenye safari yako ya mafanikio ni mapepo ndani ya watu.
There are people in your journey of prosperity. There are demons within people.
Tamka neno waanguke, upite uende.
Declare words and they fall down, and then you pass and go.
Usiwachukulie kirahisi.
Do not take them easy.
Mamlaka na nguvu unavyo
Tell your neighbor you have the authority and power
ya kufanya lolote utakalo,
to do anything that you will.
kwa kuwa Yesu na Roho Mtakatifu wako ndani yako.
For Jesus and the Holy Spirit, they are within you.
Mamlaka na nguvu ninazo. Mungu anasema yeye anatazama.
God says, He looks.
Mungu hawezi kuja kukutamkia kitu.
God cannot declare something upon you.
Mungu anasubiri uongee.
He is waiting for you to speak.
Isaya 44 anasema anasubiri uongee, na nitakapokupa ruhusa ya kuomba Omba kwa bidii.
Isaiah 45 says, he waits for you.
Isaya 44 mstari wa 24 hadi 26. Mungu anataka uongee. Mwambie jirani yako, Mungu anataka uongee.
God wants you to speak. Tell your neighbor, God wants you to speak.
Isaya sura 44 mstari wa 24 hadi wa 26, Biblia inasema, Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni asema hivi, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu, nienezaye nchi, ni nani aliye pamoja nami?
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Nizitanguaye ishara za waongo
Nizitanguae ishara za waongo
na kuwatia waganga wazimu,
na kuwatia waganga wazimu,
niwarudishaye nyuma wenye hekima
niwarudishaye nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kuwa nini?
na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga. Kuwa ujinga.
Yes.
Nilithibitishaye neno la mtumishi wangu
Nilithibitishaye neno la mtumishi wangu na kuyafikiliza mashauri ya wajumbe zangu.
na kuyafikiliza mashauri ya wajumbe wangu. Niwaambiaye Yerusalemu, utakaliwa na watu, nayo miji ya Yuda itajengwa, nami nitapainua mahali pake palipobomoka.
Basi nilitazimaye ngapi? 26 anasemaje?
Nilithibitisha niwaambiaye Yerusalemu, Yerusalemu, utakaliwa na watu, nayo miji ya Yuda itajengwa, nami nitapainua mahali pake palipobomoka.
Niwaambiaye Yerusalemu utakaliwa na watu, nayo miji ya Yuda itajengwa, nami nitapainua mahali pake palipobomoka.
Amen.
Kazi yangu natazama, nasema nini?
My work is to look at what you say, and God establishes.
Mungu anathibitisha. Anasema nilitazamaye neno la mtumishi wangu nipate kulithibitisha.
He says, I look at the word of my servant that I establish it.
Nataka niseme Mungu alitazame neno kwako athibitishe.
I want to say that God looks at the word upon you and establishes it.
Amina.
Amen.
Mungu anasubiri
God is waiting for me to declare it upon you.
niseme kwako. Nikishasema anatazama nilichosema, anathibitisha kwako.
When I declare it upon you, he looks at what I've declared and establishes it.
Juu ya waganga, sijui mapepo, sijui nini, hao anasema atawatia wazimu.
Upon the witches, demons, he says, he shall put confusion upon them.
Lakini anasema uwafanye wenye maarifa kuwa ujinga.
He says he makes the ones with knowledge to be foolish.
Dunia isikuchanganye.
The world should not confuse you.
Usiseme mimi sijasoma siwezi fanikiwa.
That I haven't studied, I can't prosper.
Mambo ya kusoma ni mpango wa dunia.
Studying is the plan of the world.
Mambo ya elimu kwamba ndo kufanikiwa, maprofesa wote wangekuwa ndo matajiri duniani.
The matters of education that is to prosper, all professors would be wealthy in the world.
Mungu hatazami hayo.
God doesn't look at that.
Mungu ana namna yake.
He has his means.
Mungu anatazama first of all, anatazama neno la mtumishi wake.
He looks, first of all, the word of his servant.
Unaweza ukawa msomi mkubwa, una maarifa makubwa ya kutosha, lakini bado ukaonekana si kitu.
You may be a scholar. You have great knowledge, but still you sin like you're nothing.
Mungu cha kwanza anatazama neno la mtumishi wake.
The first thing, God looks at the word of his servant.
Akishaliona anathibitisha.
When he sees it, he establishes it.
Elimu yako ulionayo na kutamkia iwe na faida na ikalete manufaa kwenye maisha yako.
The education you have, I declare that it is beneficial and it should bring profit upon your life.
Kama kuna agano lolote lilifanyika ili usifanikiwe, kuna maneno yalitamkwa ili usifanikiwe, habari njema nilionayo, hakuna agano litakaa, hakuna agano ambalo litaishi, hakuna agano la kale ambalo litasimama kwako.
If there's anyone that began anything, that you shouldn't prosper, the words that we declared, that you shouldn't prosper, the good news that I have, there is no covenant that will abide. There is no covenant that will live. There is no past covenant that will stand upon you.